Mwalimu Nyerere aliyezaliwa mnamo mwezi Machi 1922 huko Butiama, Tanganyika, yaani Tanzania kwa sasa, na alikufa akiwa na miaka 77 na kuzikwa katika kijiji cha Mwitongo huko huko Butiama, kaskazini mwa Tanzania. Alifanikisha uhuru wa Tanganyika mnamo mwaka 1961 dhidi ya ukoloni wa Mwingereza. Nchi yake ilipata uhuru bila kumwaga damu, jambo alilosifiwa kama mmoja wa viongozi waliokuwa wana imani ya kijamaa. Mwalimu Nyerere alikemea suala la ukabila kila wakati alipopata nafasi ya kuzungumza, na hakutaka kabisa kuwe na ile desturi ya kuulizana maswali kama wewe ni kabila gani.
Faida ya makabila iliyobaki ni kutambika tu basi. Lakini hasa ina maana gani nyingine? Katika nchi ya watu wazima kabila lina maana gani nyingine? Tukifanya mitambiko pale Butiama pale tunafanya tu, mimi niko karibu pale na chaka letu ambapo ndipo Mungu wa Tiama wale anakaa. Lakini kabila hasa Tanzania ya leo inazungumza kabila.
Katika hilo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Si kwa kawaida nchini Tanzania kuulizana kuhusu masuala ya ukabila. Ujinga, maradhi na umasikini. Mwalimu Nyerere alisisitiza sana juu ya mambo haya makuu matatu. Aliongeza pia, kama Tanganyika na baadaye Tanzania itafanikiwa kuwamaliza maadui hawa watatu, basi itakuwa miongoni mwa nchi itakayoendelea zaidi duniani. Ni miaka 23 sasa bila baba wa taifa. Swali ni je, kwa namna gani sasa tunayaenzi yale yote aliyotuachia kama wosia?